Taarifa za tanzia zinaeleza kuwa kiongozi mkuu wa 49 wa madhehebu ya Shia Ismailia na mwanzilishi wa mtandao wa maendeleo wa Aga Khan, Mtukufu Aga Khan amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 88. Mtukufu Aga Khan anayefahamika kama Karim Al-Hussaini Aga Khan wa 4 alifariki dunia jana Februari 4 mwaka huu jijini Lisbon, Ureno, akiwa amezungukwa na familia yake. Kwa mujibu wa taarifa rasmi kwa umma, baada ya kifo cha mfalme huyo, imamu wa 50 wa madhehebu ya Shia Ismailia atatangazwa kurithi mikoba ya Aga Khan wa 4. Enzi za uhai wake, Mtukufu Aga Khan alifahamika kutokana na mchango wake kwenye shughuli zinazochangia kuimarisha ustawi wa maisha katika maeneo mbalimbali ulimwenguni. Mtukufu Aga Khan ameacha nembo isiyofutika maeneo mbalimbali duniani, hususan nchini Kenya na Tanzania, ambako alianzisha taasisi mbalimbali zilizoleta mchango mkubwa katika maisha ya raia wa nchi hizo. Uwepo wa Aga Khan nchini Tanzania unaonekana kupitia uanzishwaji wa kampuni mbalimbali ikiwemo Mwananchi Communications Limited, hospitali za Aga Khan na miradi mbalimbali katika sekta ya afya na elimu.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.